إخوة الكرام، لقد فشى في هذا الزمان أنواع من المنكرات والطغيان ما لا يسعنا السكوت عليها ولا الكتمان، لأن غايته الندم والخسران، وما ذلكم إلا أشياء معروفة لديكم مبينة أتم البيان، ولكن لباسنا دائما الغفلة والنسيان. من تلكم المنكرات الغش والخيانة والبهتان. نسأل الله تعالى أن يعصمنا من الشيطان. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia swala na salam penzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika zama tulizonazo kumeenea mambo mbalimbali katika maasi na munkarat, kiasi ambacho itakuwa si sawa kwa sisi kuyanyamazia mambo hayo na wala kutonasiana katika mambo hayo, kwa sababu fanya hivyo pelekea sote kuingia katika majuto, kadhalika kupata hasara. Na ni mambo ambayo yanafahamika kwa sababu yalishawekwa wazi na yakabainishwa, lakini siku zote wanadamu ni watu wa kujisahau na kughafilika. Kwa hivyo basi, wajibu wa sisi kukumbushana, kunasihiana katika mambo hayo. Miongoni mwa mambo ambayo tutazungumzia katika mazungumzo yetu haya insha Allah, annahyu anil ghish wal khiyana, ni makatazo ya kufanyiana ghish, kufanyiana hadaa na kufanyiana khiana, jambo ambalo Uislamu umelikataza vikali, lakini namna linavyofanyika kana kwamba halikukataza. Falghishu barakallahu fikum an yudhhira shay'an wa yukhfiya khilafa. Tisaru hadha alkalam an yuqal taghtiyatu ad-darari bima dhahiruhu an-naf'. Ghish, kudhihirisha, kumdhihirishia mwenzako kinyume na kile ambacho umekificha, au ukasema kauli, yakula kaulan wa yukhfiya khilafa, anasema maneno fulani na anaficha kinyume chake, kana kwamba anataka kukunufaisha, anataka kukupa faida, lakini kiuhalisia amekusudia kukuangamiza. Hiyo ndo taarifu ya ghish bil ikhtisar. Na ghish ni jambo ambalo limekataza. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, na utaendelea wewe kuona kwa hao Mayahudi, waona watu wenye kufanyia wewe khiana. Qala alwahidi ay ala khiyanati minhum, utaendelea kuona kwa Mayahudi ni watu kufanyia wewe khiana. Waqala Muqatil, yani bil khiyana alghishu linabii alayhi salatu wassalam, anamaanisha hapo alivyosema khiana kwamba utaendelea kuona wakikufanyia ghish hao Mayahudi, kana kwamba vile wanakusudia kheri, lakini wana jambo lao nyuma ya pazia. Kadhalika yakulu Allah ta'ala, awful kaila wala takunu minal mukhsirin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kutimiza vipimo wakati wa kuuziana, na wala msiwe miongoni mwa wale ambao wanapunguza vipimo wakiwa wanauzia wenzao. Qala al-Allama Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ay idha dafa'tum ila an-nasi fakammilu al-kayla lahum, pindi mtakapotoa kuwapa watu basi kamilisheni vipimo wakati mnawapa, lakini wala tuksiru al-kayla, na wala msipunguze vipimo. Fatu'tuhu naqisan, ukawa yule unayemuuzia unampa ikiwa ni pungufu. Wata'khudhuna idha kana lakum tamman wafia, lakini mkawa mnachukua pindi mnapojipimia nyinyi hali ya kuwa imetimia, ikiwa kwa kiwango ambacho kinakubalika. Qala fakhudhu kama tu'tun, sema basi chukueni kama vile ambavyo nyinyi mnapewa, kama vile ambavyo mnapenda watu wawapimie, na nyie fanyeni hivyo hivyo. Kadhalika wa'atu kama ta'khudhun, na nyinyi toeni kuwapa watu kama vile ambavyo nyinyi mnapenda kupewa.